Hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi maalum. Na kipindi maalum cha leo tunaangazia mchango wa benki mbalimbali katika sekta mbalimbali hapa nchini, na hii leo tuko na benki ya kimataifa ya Stanbic Bank, ambapo hii leo tunaangazia mchango wa benki ya Stanbic Bank katika swala zima la mafuta pamoja na gesi. Wewe ambaye ni mfanyabiashara uweze kuelewa kwa kiasi gani unaweza ukatumia benki ya Stanbic uweze kufanya biashara yako kwenye masuala ya mafuta na gesi. Lakini kwa wale wawekezaji ambao wanawekeza kwenye sekta hii ya mafuta na gesi, Stanbic Bank ipo kwa ajili yako ili uweze kufanya uwekezaji wako ipasavyo, kwa maana ya kwamba watakupa mtaji na mtaji huo unapata kwa mkopo ambao ni wezeshi kabisa. Mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa katika benki hii ya Stanbic na wenyeji wangu wawili hii leo, na kwa kuanza tuanze na Peter Joseph ambaye Peter Joseph yeye ni mkuu wa kitengo cha wafanyabiashara. Karibu sana Peter.
Nakushukuru sana Vumi.
Asante sana. Mnaendeleaje Stanbic Bank? Najua hapa katikati hali haikuwa nzuri kwa mabenki yote kutokana na tatizo la Uviko 19, lakini vipi sasa hivi maendeleo?
Naam, ni kweli na ni wazi kwamba tumepitia changamoto, sio benki yetu tu peke yake, lakini ni katika sekta zote za kibiashara, lakini tunashukuru Mungu kwamba kama Tanzania benki zilionekana kuwa sekta nyeti ambayo haikulazimika kusimamisha kabisa uendeshaji wa biashara. Lakini zaidi ya hapo, sie kama Stanbic Bank tumejijenga kwa namna ya pekee na hasa katika mambo ya uendeshaji wa vitu vyetu baadhi na hasa vilivyo vingi, tukienda na teknolojia ya kidijitali zaidi. Kwa hiyo hata ile madhara na ya Uviko 19 tuliweza tu kubadilisha kidogo baadhi ya namna ya uendeshaji na kusaidia kwenda kama katika hatua ambazo zilikuwa zinaweza kutokusababisha maambukizo zaidi. Hivyo tukalazimika kwenda na kufata taratibu zilizokuwa zimewekwa na taasisi maalum na serikali na za kimataifa pia. Tukafanikiwa kuendelea kutengeneza faida pia kwa mwaka huo, tofauti kabisa labda na taasisi zingine au na biashara nyingine ambazo zilivyoathirika.
Stanbic Bank kama mlivyo wa kimataifa, mmejikita pia kwenye swala zima la sekta ya mafuta na gesi. Hili likoje?
Naam, na hili naomba niliweke vizuri zaidi. Kama Stanbic Bank toka siku nyingi, toka ipo ilivyoanza Tanzania. Ukiangalia Tanzania katika sekta ya mafuta na gesi, kwa asili imekuwa ni inaagiza karibu asilimia zote. Uzalishaji wa ndani ya nchi nafikiri ni mdogo sana kwa wale wanaoelewa. Katika mafuta hasa sidhani kama kuna uzalishaji, lakini katika gesi ndo tunatambua kulikuwepo na Tanzania Oxygen, lakini uzalishaji wake umekuwa katika aina fulani ya gesi ambayo ni asili, lakini pia tukumbuke kwamba hatuna uzalishaji huu ambao unaweza kukidhi mahitaji ya nchi. Hivyo sehemu kubwa imekuwa ni katika uagizaji. Sasa katika uagizaji, nani wanaagiza? Basi ndo hapo tunakuja katika kitengo ambacho ninacho cha wafanyabiashara, ambao tunaangalia wafanyabiashara wa aina mbalimbali, lakini hasa kabisa kwa leo naomba tuongelee tu hawa ambao ni wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya mafuta na gesi. Na nikianzia labda katika mafuta, ni mafuta ya aina yote, tunaweza kufanya kazi nao katika mzunguko mzima au mnyororo wa thamani mzima. Tutakuta labda kwamba tunaweza kufanya biashara na au kufanya kazi kama wabia pia, kwa sababu hatunaogopa sana kusema sie ni mabenki tu tunasaidia huduma za kibenki, lakini ni kubia ili kukua nao. Kuna wale ambao unakuta mafuta tunaangalia toka mtu anapoagiza. Ikumbukwe labda katika nchi yetu sasa hivi tunaagiza kwa pamoja. Kwa hiyo kuna ile dhamana ya uagizaji ambayo tunawezesha pia watu wanaojihusisha katika uagizaji ambazo zinaitwa kwa Kiingereza wengine wanaita letters of credit. Lakini pia kudhamini wewe ili uweze kusajiliwa katika ile uagizaji wa jumla, ile taasisi ya uagizaji inayosimamia uagizaji wa jumla katika nchi, ambao tunakuwezesha kwa dhamana pia ndani, tunaita bank guarantee. Lakini pia mafuta yanapofika hapa Tanzania katika bandari yoyote iwe Mtwara, Tanga au zote ambazo zinahusika kwa Dar es Salaam, Tunaangalia sasa mafuta yamefika ndiyo pale, lakini anamfikieje sasa mlaji wa mwisho? Nafikiri kuna namna ya usafirishaji. Tunayo pia masuluhisho katika usafirishaji ambao tuna kitengo cha kinachoweza kudhamini magari na mitambo. Alafu pia mbali ya hapo, unajua wakati mafuta yanasafiri kutoka pale alipofika kwenye bandari husika kwenda mpaka sehemu kwa mlaji, kama yanauzwa kwa ndani ya nchi, kumbuka kunaweza kutokea majanga. Bado tuna suluhisho pia la bima katika hiyo. Lakini pia achia tu hapo, tunaenda mbali. Huyu msafirishaji yeye anaenda kuwauzia, je, wana mitaji? Hao tunaongelea mtu mwenye kituo kimoja, mtu yuko twende vijijini kwetu kule labda Geita, tuongelee Mtwara pembeni huko katikati Mbeya. Huyo je, yeye anawezaje? Ana huo nguvu kazi ya kimtaji ya kuweza kununua kwa huyu kwa wakati na kalipa kwa wakati. Bado tunayo uwezo wa kumdhamini, kumsaidia yule kifedha pia akaweza kumlipa huyo kwa wakati ili aweze na kuagiza na mzunguko uendelee ndani ya muda unaotakiwa. Lakini mbali na zaidi tunawezesha pia, tuna namna ya kuweza kufanya nao kazi hawa wauzaji. Je, anapokusanya hela yake, usalama wa ile pesa aliyokusanya kwa mauzo kwa siku ikoje? Tuna namna nyingi tunaweza kusaidia. Tuna namna ya kuweza kuchukua pesa pale kutoka kwenye kituo husika, labda kupeleka kama yuko mbali na benki. Lakini pia tunaangalia, tuna huduma hadi ya kuweza kukusanya yale malipo mtu anapokuja kulipa kwa namna ya kutoka kwenye simu na simu. Sasa hivi ieleweke wazi kwamba Tanzania ni katika nchi ambazo watu wengi wanaweza wanamiliki simu, hata kama ni kitochi bado tuna huduma hiyo. Zile simu ndogo kabisa tuna huduma hiyo ya kuweza mtu kulipa kwa kupitia hiyo simu ya mkononi, na bado pesa ikaingia moja kwa moja kwenye akaunti.
Lakini kuna dhana nyingine tunaposema sekta ya mafuta na gesi, tunazungumzia wafanyabiashara ambao wana mtaji mkubwa sana. Lakini katika maelezo yako umezungumzia hata mwenye kituo hiki kimoja. Hebu tupe na level hizo na ni kwa kiasi gani mnawezesha kwa level hizo ambazo zipo tofauti.
Hapana, naomba niweke ili swala linakuwa kidogo linachukuliwa tofauti na sidhani kama ni sahihi sana, kwa sababu uzuri ni kwamba sasa hivi ndani ya nchi kuna watu wengi tunakuwa na uwezo na tuna nia ya kuwa wajasiriamali kwa namna mbalimbali. Unakuta mtu, sijamaanisha tu kwamba hata mwenye kituo, hata kama mtu unakuta ana boti ya uvuvi kule kanda ya ziwa, yule mtu tunaweza kumwezesha sie katika namna ya yeye kuweza kupata mafuta kwanza kwa wakati, kwa kiasi kinachotakiwa. Hata wale ambao wana viduka vile vidogo vya mangi, anataka kuweka mitungi ya gesi ya matumizi ya nyumbani 20 30, bado sie tuna namna na tuna uwezo wa kufanya naye kazi ili kukua kwa pamoja. Kwa hiyo haya mambo yasije yakachukuliwa kwamba tunaangalia tu wale wenye mitaji mikubwa. Hapana, la hasha. Na izingatiwe kabisa kwamba kwa sasa hivi miundombinu pia imerahisishwa. Kwa hiyo sehemu yoyote mtu utamfikia, mawasiliano yameongezeka na tumeweza kujipambanua hivi vitu vyote, na ni si tu labda watu au wafanyabiashara wanaweza kwanza kutembelea, tuna matawi karibu maeneo yote makubwa, lakini pia tuko vizuri sana katika mambo ya biashara ya kimtandao. Kwa hiyo tunapatikana katika namna yote, tumekuwa tukituma hata taarifa mbalimbali kutumia tu messages za kawaida kabisa, hizi message ambazo watu wanaweza kuwasiliana na kuweza kupata taarifa stahiki, na hivyo tunaweza kuwahudumia pia kwa namna hiyo hiyo, na wakati huo pesa zao, mali zao zikawa ziko bado salama. Si hatuhitaji kukuwezesha wewe, tunahitaji tuwezeshane, kwa sababu ili na nyie ambao ni wafanyabiashara mna sehemu ya kupata na mimi pia nipate. Tunataka tukuze hiyo, lakini pia kwa ujumla tukuze uchumi wa nchi na jamii iweze kufaidi kwa namna inavyotakiwa, na hasa katika mazingira ambayo tunajua bado kama nchi ni waagizaji wa sehemu kubwa ya hivi vitu viwili ambavyo ni mafuta na gesi.
Naam, asante sana.
Asante sana Vumilia.
Asante. Wewe ambaye ni mfanyabiashara wa mafuta na gesi, Stanbic Bank wana mkopo, wana mtaji kwa ajili yako ili biashara iweze kwenda vizuri kwa wote, wakubwa pamoja na wadogo. Bado tupo ndani ya Stanbic. Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo nimekujuza, tupo ndani ya Stanbic Bank na kubwa tunalojadili hapa Ni mchango wa benki hii katika maendeleo ya sekta ya gesi pamoja na mafuta, hasa kwa kuwawezesha wafanyabiashara pamoja na wawekezaji kupata mitaji kwa ajili ya kuendeleza sekta hii muhimu. Nimeshaongea na mkuu wa kitengo cha wafanyabiashara na umeshaelewa kwa kiasi gani wafanyabiashara utafaidika. Nipo na mkuu wa sekta ya mafuta na gesi katika benki ya Stanbic, Joe Mwakanjuki. Joe, uko salama?
Niko salama, sijui wewe Vumi.
Safi. Tumefungua njia sana kwenye swala zima la wawekezaji katika sekta zote, ikiwemo swala zima la sekta ya gesi pamoja na mafuta. Stanbic Bank hili kwa upande wa wawekezaji unawawezesha vipi?
Sisi kama benki ya Stanbic tunawawezesha wawekezaji kwa njia tofauti. Kwanza naweza kuwataarifu watazamaji kwamba sisi kama benki tunaangalia wawekezaji wa ndani Tanzania hapa hapa na wawekezaji wa kutoka nje. Na wote tumeweza kuwasaidia kwa muda mrefu sana kama benki. Moja ya nguvu zetu kama benki ni kwamba sisi nadhani ndio benki hapa Afrika ya kwanza kuweza kufocus kwenye swala la mafuta na gesi. Alafu nakuta benki nyingine hapa Afrika ndo zilifuata. Kwa hiyo kwenye upande wa wawekezaji huwa tunawasaidia kwanza kupitia kuwaleta kwanza hapa Tanzania, tunawaonyesha njia kwa sababu sisi ndio tunaelewa soko letu kuliko mtu mwingine yoyote hapa nchini. Na tukiwaleta hapa Tanzania tunaweza pia kuwasaidia katika njia tofauti za wao kuweza kufanya biashara endelevu. Kwa hiyo unakuta tuna products kama mikopo ya muda mrefu, na pia tunaweza tukawafanyia kitu kama kinachoitwa equity rise. Kwa hiyo ni vizuri wateja wetu waelewe kwamba biashara sio lazima iwe mikopo, lakini kuna mbinu tofauti zinaweza zikatumika waweze kuwekeza hapa nchini, kwa mfano kupitia hizo equity rise ambazo tunazifanya na partners wetu ambao wako katika masoko ya nje. Na kwa wawekezaji hapa hapa wa Tanzania pia sisi tunaweza tukawawezesha waweze kuwa na biashara endelevu. Kwa hiyo sisi tunaweza pia kuwasaidia kupitia products zetu ambazo ni hiyo mikopo ya muda mrefu, na pia tunaweza tukawafanyia equity rise. Alafu pia tunaweza tukawasaidia kuelewa masoko mengine hapa ndani ya Afrika ambayo wao wanaweza kaingia na unajua wakapata biashara kule na kukua zaidi.
Sawa sawa. Umezungumza kwamba mnawezesha wawekezaji wa kimataifa kutoka nje, lakini pia na wazawa. Hebu niwapendelee wazawa. Wazawa mnawezesha namna gani?
Kwa wazawa tunawawezesha kupitia products zetu za hapa benki tulivyosema, kwa mfano hiyo mikopo ya muda mirefu. Ukiangalia kwamba mteja ama mwekezaji anataka yeye kukuza biashara yake katika unajua njia mpya, amegundua kitu kipya, amegundua opportunity mpya, na hana huo mtaji. Sisi kama benki tuseme ni kwamba sisi ni watu ambao tunatoa mikopo, hapana, lakini sisi pia ni advisors kwa hawa wawekezaji wa Kitanzania, na tunatoa ushauri na saa kupitia uelewa wetu wa hii sekta ya mafuta na gesi. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana kuwavutia wawekezaji hapa nchini katika hii sekta ya mafuta na gesi. Ukiangalia upande wa Tanzania, Mheshimiwa Rais anavyozidi kuwavutia hawa wateja, sisi kama benki pia tunaweza kuwakuza katika biashara yao hapa Tanzania, na sisi kama benki pia tunaweza tukakua. Na sio hiyo tu, hawa wateja pia wanatupa upeo kuhusu hii sekta ya gesi, ya mafuta na gesi, ambayo inatuwezesha zaidi kuweza kufanya kazi yetu kwa weledi. Kumbuka kwamba kuna wawekezaji wa mafuta na gesi ambao wamekuwepo kwa muda mrefu sana hata kabla ya benki ya Stanbic Tanzania kuanzishwa. Kwa hiyo kiuhalisia tunakuwa tunasaidia na wao wanatusaidia na sisi pia tunawasaidia, kwa sababu sisi tuko Tanzania tunaelewa soko letu zaidi, na wao pia tunawasaidia, wao wanatusaidia kwa kuleta ile expertise ambayo wameweza kupata katika mabara mengine ya Afrika. Kwa hiyo hii agenda ya Mama Samia kuwavutia investors kwetu imetusaidia mno. Tunawakaribisha sana wateja wetu na wawekezaji wetu wa ndani na nje kutumia huduma zetu za Stanbic Tanzania. Tuna matawi karibia 12 nchi nzima, mikoa tofauti, na pia tunapatikana kupitia mitandao na huduma za kidijitali.
Tunawakaribisha sana Stanbic na tuko tayari kuwahudumia. Asanteni.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni Joe Mwakanjuki ambaye ni mkuu wa sekta ya mafuta na gesi katika benki hii ya kimataifa ya Stanbic, na ameelezwa kwa undani kwa kiasi gani benki hii inawawezesha pia wawekezaji kuwekeza katika sekta hii ambayo ni muhimu na ambayo inatakiwa kuendelezwa kwa zaidi hapa nchini Tanzania. Nikushukuru sana na ni matumaini yangu kwamba wewe ambaye ni mfanyabiashara na ambaye ni mwekezaji umeelewa ni kwa kiasi gani unaweza ukafaidika na Stanbic Bank kwenye swala zima la sekta ya mafuta pamoja na gesi. Mimi ni Vumilia Mwasha, endelea kutazama TBC1.